Ununuzi wa Umma PPRA. PPRA tumeshiriki katika maadhimisho ya wiki ya vijana, lakini pia katika zoezi la kuzima mwenge kitaifa linalozimwa hapa Manyara. Kikubwa katika banda letu tumekuja na product yetu mpya ya mfumo wa ununuzi mpya, National E-Procurement System of Tanzania NeST, ambao ni mfumo mpya kabisa na ulioanza kutumika hivi karibuni. Kwa hiyo tumekuja kuhamasisha Watanzania wazabuni waweze kujisajili, kujiunga na mfumo, kwani kuanzia tarehe 1 Oktoba zabuni zote za umma zinatangazwa ndani ya mfumo na hakuna zabuni yoyote ile inaweza ikapatikana nje ya mfumo. Kwa hiyo hiyo ni taarifa ambayo tunapenda umma wa Tanzania waweze kufahamu ya kwamba kwa sasa hivi ili uweze kufanya biashara na serikali ni lazima uweze kujiunga katika mfumo wa ununuzi ambao unaitwa NeST. Lakini ni mfumo rahisi sana. Ili uweze kujisajili unaweza pia hata kutumia simu yako ya mkononi, imerahisishwa kabisa na ni mfumo rafiki kwa watumiaji wote. Mafunzo yanaendelea maeneo mbalimbali hapa nchini kwa kanda. Mafunzo yanaendelea maeneo mbalimbali hapa nchini na mafunzo haya yanatoka kwa kanda. Yapo mafunzo yanayoendelea mjini Iringa, lakini yapo mafunzo ambayo tunatoa Dodoma, kituo kingine cha kutoa mafunzo Arusha, kingine kipo Mwanza. Sehemu zote hizi tunatoa mafunzo kwa ajili ya mfumo wa NeST. Lakini zaidi ya hapo, kwa taasisi yoyote ile nunuzi ambayo itatamani kupata mafunzo yenyewe kama yenyewe, bado pia PPRA tunaweza kufacilitate, tunaenda katika hiyo taasisi na tunatoa mafunzo ya mfumo wa NeST. Tamanio letu au tunachoamini ya kwamba mpaka tamanio letu ni kuona ya kwamba taasisi zote nunuzi zinatumia mfumo wa NeST ili kuweza kupata thamani halisi ya fedha tunayo, ili kuweza kupata thamani halisi ya fedha, lakini pia ili kuweza kuzuia mianya ya rushwa. Lakini pia katika maonyesho haya ya wiki ya vijana tumekuja kuwahimiza vijana kuweza kujiunga katika makundi maalum. Sheria yetu ya ununuzi wa umma inatambua makundi maalum kama wanawake, vijana, watu wenye ulemavu pamoja na wazee kwa ajili ya kuweza kufanya biashara na serikali. Wamepewa fursa maalum kama makundi maalum na upendeleo maalum ili waweze kufanya biashara na serikali. Kwa hiyo tunatoa hiyo elimu hapa, ni namna gani wanaweza kufanya biashara na serikali, waweze kujiunga katika vikundi, utaratibu ukoje wa kujiunga kwenye vikundi, na zaidi ya hapo pia ni utaratibu ukoje mpaka waweze kupata tenda za serikali.